Bwana atukuzwe sana. Leo katika kipindi chetu tutazungumzia jambo ambalo wengi wetu tunapitia kila siku, lakini si wote tunaelewa. Leo tunazungumza kuhusu ndoto ni nini. Je, umewahi kuota na umewahi kuamka ukikumbuka ndoto yako? Sikiliza nikwambie jambo la muhimu sana siku ya leo. Ndoto ni picha au matukio tunayoyaona tukiwa usingizini. Watu wengi huona au huota ndoto nzuri, wengine pia huota ndoto za kutisha. Lakini si kila ndoto inatoka kwa Mungu. Biblia inatufundisha kuwa ndoto nyingine ni kutoka kwa Mungu, kama ile ndoto ya Yusufu aliyoiona ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 37. Ndoto nyingine zinatokana na mawazo mengi tuliyonayo. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri 5:3, tunaona kwamba kumbe ndoto nyingine hutoka kwa shetani au hofu zetu wenyewe. Nisikilize vizuri nikwambie kitu leo. Ukiona ndoto usiogope. Mara nyingine ndoto huja kutuonya, kutufundisha au kutufariji. Mungu anaweza kuongea na watoto, vijana, hata wazee kupitia ndoto pia. Kwa hiyo ukiota ndoto yoyote ile, moja, ukiamka jiulize, ndoto hii inamaanisha nini? Pili, mwambie mzazi au mlezi wako wa kiroho uliye naye. Tatu, mwombe Mungu akupe kuelewa juu ya hiyo ndoto uliyoiona au kuiota. Nne, naandika ndoto zako muhimu ili uzikumbuke. Ukiandika ndoto yako, iwe nzuri au mbaya, ni rahisi kuifanyia kazi hata kama ikitokea umesahau, ila kama umeiandika itakuwa rahisi kuikumbuka. Mwisho, kumbuka ndoto ni ulimwengu halisi ambao Mungu hutumia kuzungumza na binadamu kupitia ndoto au maono. Vile vile, shetani naye ni roho, kuzungumza kwake kwa binadamu hupendelea pia ndoto. Tuwe makini sana na ndoto tunazoziota. Kumbuka, ndoto ni sehemu ya maisha yetu, lakini neno la Mungu ndilo mwanga wa kweli, kupitia Mungu mkuu aliye nuru halisi. Hii ilikuwa ni safu ya somo letu la leo. Tukutane tena kwa wakati mwingine kupitia YouTube channel yetu. Ni kuombe sana usisahau kusubscribe channel yetu kama kipindi chetu au somo letu hili umelipenda, na usisahau kusema ndoto zangu zitaeleweka na kutimia. Amina ya Bwana, amina.